Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea leo na kitabu chetu cha Aqida al-Wasitiyya. Tuko kwenye sifa tatu za Allah tabaraka wa taala, nazo ni sifa ya almakru walkaidu walmihal. Hizi sifa tushazimaliza kwenye kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Ilikuwa inastahili tuingie kwenye sifa za mbele, nazo ni sifa za arrahma walmaghfira walafu. Lakini kwa uroho wangu mimi wa ilmu naona kuchelewa kumaliza kitabu ni bora kuliko kuacha maalumati nyuma. Kuna kitabu kile kimeniangukiaga kwenye mikono yangu cha mwalimu wangu kipenzi Saleh Sindi hafidhahullah wa raah. Tulisomaga kwake hichi kitabu Madina kwenye Masjidi Nabawi na msikiti mwingine huko mbele na Masjidi Nabawi. Nikawa nashangaa kwa elimu yake na maalumati yake kwenye tauhidi. Basi nikakitafutaga sana kitabu chake hichi, maana tulikuwa tunaandika pale sana. Sikujaliwaga kuweza kuandika na kumaliza darasa zote, lakini mmoja katika wanafunzi wenzangu nikawa namuimbia sana darasa za Sheikh Sindi hizi zina elimu, na yeye pia tulikuwa tunashirikiana naye. Akaniambia mimi nitakutafutiaga vitabu hivyo, akanitafutia kitabu na vitabu vya Sheikh Sindi akanirushia, na tulikuwa tushafika kiwango kikubwa, tulikuwa tushapiga kwa kiasi kikubwa kwenye darasa zetu hizi za aqida. Nikasema basi nitakuwa na bidii kidogo. Kwa hiyo darasa letu la leo tunachukua kitabu kingine kuhusu kusharehesha hizi sifa. Huenda ukasikia baadhi ya maneno yatakaririka ambayo tunachukua kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akisharehesha hizi sifa tatu, na ukiongeza sifa nyingine ya nne alistihza, ukejeli, na ukiongeza sifa nyingine ya tano asukhria, kumpuuzia mtu na kumchezesha mtu. Kuna maneno yatajikariri ushayasikia kwenye darasa zoisha, lakini malengo yangu kuna vitu vipya Sheikh Sindi amezungumza. Kwa hiyo tuende kwenye kitabu chake hichi, ni karatasi ya 340. Anasema sifatul mumahala, sifatu almumahala, sifa ya kisasi, kulipiza kisasi, kujilipiza. Qala Allahu azza wa jalla, Allah anasema au anasema qala rahimahullah, ananukuu kwa Ibn Taymiyyah, kwa sababu Aqida al-Wasitiyya ni kitabu cha Ibn Taymiyyah. Sasa ulama wamekisharehesha kwa wingi, kimepata kabuli, na vitabu vya Sheikh Ibn Taymiyyah vinakuwa na elimu pana nzito, vinaomba kusharehesha. Qala rahimahullah, amesema Allah mrehemu, Wa qawluhu wa huwa shadidul mihal. Hizi ni sifa ambazo zina alhamdulillah zinaeleweka. Sidhani kama atakuwepo mtu atasema aqida alwasitia huwa tuielewi. Kuna baadhi ya sifa naam, lakini kuna zingine utazielewa sana, hasa hasa hizi ndio kuendelea mbele inshallah. Yenye itakuwa iko kidogo haieleweki, nitakuwa nabainisha. Wa qawluhu wa huwa shadidul mihal, Allah anajisifia kwenye Qur'ani katika sura Ar-Ra'd aya 13, anasema hakika yeye au na yeye shadidul mihal, ni mwenye malipizi makali. Wa qawluhu wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashurun. Kauli ya kwake Allah anasema kafanya vitimbi, wakafanya vitimbi na sisi tukawafanyia vitimbi, hali ya kuwa wao hawahisi, hali ya kuwa wao hawahisi. Suratu An-Naml aya 50. Wa qawluhu innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wanafanya vitimbi na sisi tunafanya vitimbi. Suratu Tariq aya 16. Sheikh Sindi anasema hafidhahullah, awrada almuallif rahimahullah hadhihi alayat au hadhihi alayat althalatha liithbati sifatin ikhtiyariyati lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwandishi alileta hizi aya tatu kuthibitisha sifa za Allah, anafanya anapotaka, anazifanya anapochagua. Ithbatu ahli sunnati laha fihi shay'un min at-tafsil. Hizi sifa wana wa sunna wamezithibitisha kwa kuzungumza kwa urefu au kwa kuchambua. Hizi ni sifa za Allah, haifai uzithibitishe kwa neno limoja, inabidi uzichambue na uzichakachue. Yakhtalifu al-amru fi hadhihi sifati amma sabaqa ma'ana fi sifati al-madiya. Hizi sifa ziko kinyume na sifa zilizotangulia. Sifa zilizotangulia za Allah tabaraka wa taala ni kusema tu Allah ana huruma, kisha kazi. Allah ana mapenzi, kisha kazi. Allah anaona, kisha kazi. Allah ana macho, kisha kazi. Allah ana mikono, kisha kazi. Lakini hizi sifa inabidi ushindikize na kubainisha unakusudia nini. Awalan, tilka sifat au awalu tilka sifat allati awradaha almuallifu rahimahullah sifata almumahala kama dalla ala hadha qawluhu ta'ala fi surati ar-Ra'd wa huwa shadidul mihal. Wa lam yarid fi al-Qur'ani wasfu Allah azza wa jalla bihadhihi as-sifa illa fi hadha al-mawdi' faqat. Allah ajisifia katika hiyo sifa kwenye sura Ar-Ra'd. Anasema Sheikh Sindi, ndiyo sehemu moja ya pekee Allah anajisifia hii sifa, hakuna sehemu nyingine. Wakhtalafa ahlul ilmi fi ma'naha, wana wa elimu wakatofautiana maana. Almihal walmumahala ila qawlain, kauli ziko mbili. Alawwal, kauli ya kwanza, anna hadhihi sifa bimaana shiddatu aluquba walintiqam, fahuwa shadidu almihal, yani shadidu aluquba walintiqam. Wahadha qala bihi taifatun min ahli alilm kathawri wa ghayrihi. Hii ndio jambo la lipya ambalo napata kwa Sheikh Sindi kuwanasibisha waliosema hiyo kauli. Sheikh Ibn Uthaymeen hapendi kusema majina kwenye vitu katika maneno mabaya au katika kumsema mtu vibaya, ananukuu tu kauli, hamsemi ule mtu, na hiyo ni nzuri. Ndio tunafundishwa hivyo, na talibul ilmi mzuri anastahili kujihimiza na hili. Usiwe mwingi wa kutaja majina ya watu pindi unaponukuu mabaya au kauli mbaya, usiwe mwingi wa kunukuu. Ibn Uthaymeen ndio anasema idha kana fi shakhsin aibun ma, idha kana fi shakhsin aibun ma fa in iqtadat almaslahatu au alhajatu au aldaruratu ila bayanihi fala ba'sa bihi, la ba'sa min bayanihi. Ikiwa kwamba kwa mtu kuna aibu fulani, pako maslaha au haja au dharura ya kumbainisha ule mtu, sio vibaya umbainishe. Walakin al-ahsan an taqula ba'du an-nas yaf'al kadha, ba'du an-nas yaqulu kadha lisababain. Lakini bora zaidi usiwe unataja majina ya watu, sema baadhi ya watu wamefanya hivi, baadhi ya watu wanasema hivi. Yaani maanake hiyo ndio iwe hali yako ya mara nyingi, kwa sababu mbili. Ya kwanza, an taslam min qadiyati at-ta'yin, usalimike na majanga ya kutaja majina. Kutaja jina kuna majanga, Sheikh. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukataja jina fulani amesema kadhaa au amefanya kadhaa, kumbe hakufanya, kumbe hakusema, umenukuliwa, amenukuliwa vibaya. Njaakum fasikum binaba'in fatabayyanu. Ukasalimika na kuteta na kuchonganisha. Jitahidi sana usiwe unasema jina ukinukuu. Pili, an yakuna hadha alhukm shamilan lahu wa lighairihi, ili hukumu imwenee yeye na mwingine. Anza kuko na mtu ambaye anafanana katika hiyo aibu na yule jamaa, kama kumsema jina na yeye ana niko naguswa na mimi hapa, kwa shekha anikusudia mimi. So na kwenye darasa ukisema jina la mtu unadhani ni jambo libaya ambalo mtu mwingine amelifanya, sasa sema jina ni fulani, lakini ukiacha kusema jina na yeye au ni mimi, ni mimi ni anakuwa jitamu. Lakini pia shekhe kwenye kitabu chake tangia tusome, hata ikiwa ni sehemu nzuri, hasemi majina. Shekhe ikiwa ni sehemu nzuri hasemi majina, labda kwa kutaka kufupiza, lakini Shekhe Sindi anasema majina. Anasema Shekhe Uthaymeen anapenda kusema majina kwenye Aqida al-Wasitiyya sharhi yake, lakini Shekhe Sindi anapenda kusema majina, na sisi tulabu ilm tunataka tuyajue ya majina ya wana wa elimu, akwali zao. Hapa anatuambia ni Ath-Thawri na wengine walifasiri almihal kwa maana ya kulipiza kisasi, au kwa maana hapana, maana ya kulipiza kisasi, maana ya adhabu na kulipiza kisasi. Na athani anna almihal alkaidu walmakru, wa hadha ikhtarahu jam'un min ahli alilm wa minhum Abu Ubaid Alqasim ibn Sallam wa ta'ifatun min allughawiyin kalkhattab wa ghayrihi wa dhahir صنيع المؤلف رحمه الله، wa dhahir صنيع المؤلف رحمه الله. Maana ya pili wanasema mihal maana yake ni moja na alkaid wal makr ni kitimbi. Mihal maana yake kitimbi, vitimbi ni neno liko na maana moja, sio kisasi. Na ndio kauli ya Abu Ubaid Qasi Alqasim bin Sallam na kundi katika wana wa lugha kama Al-Khattab, na ndivyo inavyoonekana mwandishi amechagua hilo, Ibn Taymiyyah anamkusudia.
Ikhtiyar hadha aidan fainnahu awrada hadhihi alaya bisuhbati ayatay almakri walkaid, kwa sababu ameleta hii sifa Naqala tafsira almihal bilkaidi walmakri. Pia inavyoonekana na Ibn Qayyim anaona kama ni maana yake ni hii kwenye Mukhtasar As-Sawa'iq alifasiri hivyo, na hii ni faida mpya ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen kuitaja, anaitaja Sheikh Sindi. Tunazidi kufaidika alhamdulillah, tunakusanya kwa mashehe wengi. Wa amma sifatani athaniya wathalitha huma alkaid walmakr wa huma sifatani mutaqarribatani fi lmaana. Hii ni faida nyingine mpya Sheikh Ibn Uthaymeen kuisema. Ukifuata darasa zilizoisha utasikia nilikuwa najitahidi kufasiri sifa kwenye Kiswahili ili tu maneno yawe tofauti, alkaidu walmakri, lakini pia palikuwa panahitajika tufasiriwe. Nilikuwa nasema alkaid kitimbi, almakru nilikuwa nasema kwamba ni kumfanyia mtu mbinu. Alhamdulillah, Allah ananikumbusha mbinu, kumuingia mtu njama na mbinu, kitimbi na kumuingia mtu au kuunga njama na mbinu ni kitu kimoja kinaeleweka. Lakini kwa nini mtu akajiuliza, kwa nini kitu kimoja kinakaririwa? So angesema tu neno limoja alkaidi basi, kama ni maana moja, so angesema kitu kimoja. Lakini Sheikh Sindi anakuletea faida mpya, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu hata pia hata kwenye lugha ya Kiswahili maneno yakiwa ya kurudiana maana mara nyingi hayakosi utofauti fulani ukipiga mbizi zaidi. Tazama qaada na jalasa, amekaa ameketi ni Kiswahili, lakini utakapoingia kwenye lugha ya Kiarabu ukapiga mbizi kwenye vitabu utakutana qaada ina maana tofauti na jalasa. Illa mtakhunni dhakira, kama hifadhi yangu ya kunifanyia khiana. Nakumbuka kama watu wa lugha wanatumia qaada ikiwa mtu atakaa kutoka alikuwa anasimama, na wanatumia mtu yani qaada ikiwa amesimama kwambia uqud mara nyingi, na ikiwa mtu amelala ukitaka kumwambia kaa, anambia ijlis. Ingawa inajuzu kutumia ili ya hii sehemu na ili hii sehemu, lakini kuna farq, kuna tofauti ipo. Na hii almakru walkaid amejitahidi Sheikh Sindi hafidhahullah kutufanyia bahth, kitimbi na mbinu, tofauti yake kwa wapi? Wayadullani ala ma'nan wahidan takriban, wayadullani ala ma'nan wahidin takriban, anasema maana yake ni moja, ni kwa kifupi, wa huwa isalu almakruh ila alghair min haythu la yashur, maana yake ni kumfikishia, ni kumfanyia mtu jambo litakalomkasirisha ye hahisi ajui, hakupanga, hakujua kama utamuudhi. Ghafla tu unapanga kutana na mtu yeye anajua kama ni kheri, kumbe uko unampangia jambo litakalomuudhi. Wakhtalafu fi tafriqi baina alkaidi walmakr, lakini sasa tofauti yake ni nini? Lazima pawe tofauti ndogo, maneno yakiwa maana yake ni tofauti, afwan, maneno yakiwa yana matamshi tofauti, maana moja, hapakosagi tofauti ndogo. Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi alikuwa anatufidisha, Allah muhifadhi, katika darasa zake nyingi alikuwa anasema katika lugha ya Kiarabu gisi neno linazidi kuwa na herufi nyingi ndivyo gisi maana yake inazidi kuwa pana kuliko lingine. Allah amesema famastata'u an yadhharuhu famasta'u an yadhharuhu Wamastata'u lahu naqba, katika sura Al-Kahf. Famasta'u, hawakuweza kudhihirika Yajuja wa Majuja hawa, wala hawakuweza kutoboa tundu katika ule mlima ambao walifungwa. Sheikh anasema kudhihirika, yani kupanda mlima, Allah akatumia verbe na kitenzi ambacho kina herufi ndogo, famasta'u, famasta'u. Lakini alipozungumzia kuhusu hawakuweza kutoboa mlima akasema famastata'u. Akaweka herufi nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupanda mlima ni jambo lepesi kuliko kutoboa mlima. Kwa kutoboa mlima kunaomba nguvu nyingi, ndio maana Allah akatumia verbe iko na herufi nyingi kuonyesha kwamba haya mambo ni tofauti, ingawa maana yake ni moja. Istataa maana yake kuweza. Insha Allah, famasta'u wamastata'u, maana moja, lakini hii iko na herufi nyingi na kuna maana zaidi. Kwa hiyo na alkaidu walmakru kuna utofauti mdogo. Unaona uzuri wa kuchukua kwa mashehe wengi, na ndio maana watu wa zamani walikuwa wanakupia sana kuchukua kwa mashehe wengi. Watu wa zamani walikuwa wanasifika mtu elimu yake kutokamana na washehe zake. Watu walikuwa wanakubali kujinyima raha na kusafiri sehemu tofauti ili kukutana na mashehe tofauti. Na wewe kwenye Zoom chukua kwa mashehe tofauti, kwenye misikiti, katika madarasa, katika elimu, chukua kwa shekhe huyu, yule, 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 changa mashehe wengi, almuhimu wawe shehe salama, ndio elimu inakuwa nyingi shekhe. Wa mimma dhakarahu ba'dhu al-lughawiyin annahuma yadullani ala ma'na mutaqarib wa in kana al-kaidu ablagh. Watu wa lugha wanasema maana ya haya matamshi mawili ni moja, yanakurubiana, ni maana yanakurubiana, lakini alkaid, kitimbi, ndicho kina maana pana kuliko kumfanyia mtu miundo mbinu. Alkaidu ablaghu min almakr, wadhalika bianna alkaida yataadda binafsihi waqad yataadda biharf limaana min almaani. Katika lugha ya Kiarabu hii kaid inamfikia mwenye kutendewa au mtendaji bila herufi ya jar. Allah anasema, na pia kuna wakati inaweza kumfikia kwa herufi ya jar, lakini kuna kuwa maana fulani. Katika suratu Yusuf aya 76 Allah anasema kadhalika kidina li Yusuf, ndivyo ulivyo mfanyia kitimbi Yusuf zidi ya maadui yake. Tumemsaidia Yusuf kwenye kitimbi zidi ya maadui yake. Walakina al-asla annahu yataadda binafsihi, lakini hichi kitenzi katika lugha ya Kiarabu kinafika bila ya herufi ya kukisaidia, herufi ya jar. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah anasema innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanafanya kitimbi. Innahum yakiduna kaida, yani manake hapa kuhitajika baina ya kitenzi hichi, yani ya verbe hii na mwenye kutendewa usaidizi wowote. Wa ila ghairi dhalika min alshawahidi allati tadulu ala anna alkaid yataadda binafsihi. Katika lugha ya Kiarabu kitenzi kikimfikia mtendewaji bila kisaidizi, bila usaidizi wa herufi yoyote, inakuwa ina maana nzito. Amma almakru fa innahu yataadda bighairihi, ama katika lugha ya Kiarabu kitumia makru, yaani kumfanyia mtu mbinu, lazima paje herufi ya kusaidia. Qala subhana, anasema nitakasika, Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, walipokufanyia vitimbi makafiri. Wa idh yamkuru bika, lazima ije bika, haiwezekani ikawa wa idh yamkuru alladhina kafaru, lazima iwe bika, hii bi herufi ya kusaidia. Suratul Anfal aya 30. Qalu wama taadda binafsihi aqwa mimma taadda bighairihi. Watu wa lugha wanasema kitu ambacho kimefika chenyewe kinakuwa na maana ya nguvu kuliko kinyume chake. Mahma yakun min shay, hatani sifatani qaribatani jiddan fi lmaana wayadullani ala ma dhakartu laka min annahu isalu lmakruh ila alghairi min haythu la yashkur. Itakavyokuwa popote atakavyosema watu wa lugha, lakini maana yake inakaribiana hizi verbe mbili, na ni maana yake ni kumfikishia mtu baya yeye rahisi. Wa qaribun min hataini sifataini sifatu almukhadaa, inaongezeka sifa nyingine, zinakuwa sifa sita. Nilikuwa nimesema sifa tano kwenye mukaddima: almumahala walmakru walkaidu walistihza wasukhriya. Ya sita ndio almukhadaa, kudanganya. Wa hii aidan sifatun thabitatun lillahi subhanahu wa ta'ala. Katika lugha nyumbani tunatumia kudanganya, lakini lugha ya ufasaha Abdallah Saleh ameitumia kwenye tafsiri ya Kiswahili, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Tukifasiri kwa lugha nyumbani tunasema wanamdanganya Allah na yeye anawadanganya. Sasa mtu akisikia haya sasa, jamani, Allah anakuwa anadanganya, Allah anadanganya, lakini ndio lugha ya nyumbani. Lakini Abdallah Saleh ametumia lugha zani itakuwa ni ufasaha zaidi, kwa sababu yeye ni mfasaha sana. Anasema wanamkhadii, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanamkhadii Allah na yeye anawkhadii. Sasa nyumbani ukimwambia mtu anamkhadia, atakwambia mimi sikuelewi, unasema hiyo ni lugha gani? Kwa hiyo tutakuwa tunahitaji kuwazungumzisha watu kwa lugha ya nyumbani. Ingawa mtu anasema bana huyu Sheikh sio mfasaha, anasema Kiswahili kibovu. Kiswahili kibovu lazima wewe, tunazungumza wengi ni watu wa nyumbani, lazima tuwazungumzishe watu wa nyumbani kwa lugha wataelewa, Sheikh, kwa lugha watakayoelewa. Kama jinsi Allah anasema, ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, kila mtume tumemtuma kwa ulimi wa watu wake ili awabainishie. Sisi tuanze kuleta leta Kiswahili vya Kitanzania na sisi hapa tuko wenye wako mbele yetu sio hao. Sawa. Kwa hiyo umefahamu eh? Hii ni sifa nyingine almukhadaa, wa hiya aidan sifatun thabitatun lillahi subhanahu wa ta'ala ala at-tafsil alladhi sayati ala sifatay al-makr wal-kaid wal-mihal. Wadalla ala dhalika qawluhu ta'ala yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Na hii sifa na yenyewe Allah ameithibitisha kwenye nafsi yake. Mnamdanganya Allah, mjue kama Allah anakudanganyeni na yeye. Inajuzu kusema hivyo Kiswahili. Ewa, nimetaka kuumia, Allah amepita kati. Allah amepita kati. Inajuzu kutumia hivyo. Haisio vibaya. Haya ni maneno yanajiri kwenye Kiswahili, lakini inajuzu. Tunazungumza haya kwa muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu asije mtu siku fulani akakataza kutumia baadhi ya maneno. Ndio uzuri wa aqida huyo. Wa hadhihi sifatu allati dhakartu laka wa hiya المحال على التفسير الثاني والكيد والمكر والمخادعة، ويجري مجراهما صفتان من حيث التفصيل وهما الاستهزاء والسخرية. Mfano ongeza zile zingine zinakuwa sifa sita zote: kukejeli, kumkejeli mtu, kumkejeli mtu. Hizi ni sifa zote Allah amethibitisha kwenye nafsi yake kwenye Qur'an. Hadhihi sifatu manhaju ahli sunnati wal jamaa fi ithbatiha lillahi subhanahu wa ta'ala fihi tafsil. Ulama ahlu sunna wal jamaa manhaji yao haifai kuzithibitisha kwa Allah isipokuwa kwa kusharehisha. Bayan dhalika anna hadhihi sifat min haythu hiya munqasima, bimaana annaha tutlaqu bihaqqin wa tutlaqu bibatilin.
Hizi sifa ziko na migawanyo miwili, kuna wakati zinatumika kwa haki na kuna wakati zinatumika kwenye batil. Bimaana annaha tadullu ala anna almuttasif biha qaimun bihaq wa tadullu au qad tadullu ala anna almuttasif biha qaimun bibatil. Maana iko wazi na Sheikh Ibn Uthaymeen amezungumza, narudia tu kwamba hii sifa kuna wakati mwenye kusifika anaweza akaitumia kwenye haki na kuna wakati anaitumia kwenye batil. Wadhalik anna alkaida walmakr walkhidaa qad yakunu bihaqqin wa qad yakunu bibatilin, falmudafu ila Allahi azza wa jalla au falmudafu ila Allahi subhanahu wa ta'ala innama huwa alqismu almamduh duna alqism almadhmum, lianna Allah azza wa jalla munazzah an kulli ma la yaliqu bihi min naqsin wa aibin jalla rabbuna fi ula. Kwa hiyo tunapozithibitisha hizi sifa kwenye haki ya Allah tunakusudia upande wa sifa, upande wa uzuri, kwa maana inayostahili Allah. Amma kaunu hadhihi sifat tudafu ila Allah subhanahu wa ta'ala idha kanat madhan, kadhalika idha kanat tatadamman ihqaq alhaq wa mujazati almustahiq. Tunaposema hizi sifa kwa Allah tunathibitisha kwenye upande wa uzuri, ni pale ambapo tunakusudia kwamba Allah analipa haki na kumlipa mwenye kustahiki haki yake. Wala shaka anna mujazata almustahiq min jinsi amalihi amrun mamduhun fi jamii almilal wa inda jamii aluqala. Haina shaka kwamba kumlipa anastahiki kutokamana na vitendo vyake ni jambo ambalo lizuri na kubalika kwenye mila zote na kwa wana wa akili wote. Wabitali faidafatu dhalika ila Allah subhanahu wa ta'ala min alkamal liannahu dalilun ala ittisafihi bilquwa. Kwa hiyo hizi sifa katika hiyo hali kwa Allah inakuwa ni sifa za ukamilifu, zinaonyesha kwamba Allah ana nguvu, walizzatu walhikma, na ana uwezo na iko na hikma. Faidha kana tham mubtilun yakidu bilmuslimin wa yamkuru bilmuminin famakru llahi azza wa jalla bihi wa iqa'u almakru walsharru alladhi yastahiqu bihi la shakka anna hadha kamalun dalilun ala quwwati llahi azza wa jalla wa ala izzatihi wa ala hikmatihi. Kwa hiyo ikiwa kama yuko mtu mbaya anawafanyia vitimbi Waislamu, anataka kuwaudhi Waislamu, famakara Allahu bihi wa famakara Allahu bihi wa iqa'u al-makru washar, Allah kafika anamfanyia kitimbi akamtaimu na akampa shari ambayo anaistahiki. Hiyo inakuwa ni ukamilifu kabisa na kuonyesha nguvu za Allah na hikma. Allahumma mkur bina wala tamkur alaina, katika dua, e Allah, tunapofanya vitimbi kuwa upande wetu, usi upande wa wale wenye kutufanyia vitimbi. Hili katika dua shekhe zinaombwa, Allahumma mkur bina wala tamkur alaina, Allah kuwa pamoja nasi tunapofanya kitimbi, usiwi pamoja na maadui wanapotufanyia kitimbi. Tanabbah ila hadha ya raaka Allah inda alkalami an idafati hadhihi sifat ila Allah subhanahu wa ta'ala. Falmudafu ila Allah azza wa jalla minha innama huwa alqismu almamduh la alqismu almadhmum. Kwa hiyo Hii sifa kwa Allah inaingia pale ambapo Allah tabaraka wataala inaingia pale kwenye upande wa uzuri. Mtu akitaka kufanya kibaya, Allah anamfanyia kibaya ya juu. Haya yote kwenye darasa zilizoisha yako wazi, siyasharishi kwa urefu wala sitoi mfano kama kawaida yangu. Nachokusudia tu hapa ni yale mambo mapya mapya. Alqismu almadhmum huwa, tukumbushe kitimbi katika kipengele chake ambacho ni kibaya ni hichi: ma tadammana kadhib au dhulman, ma tadammana kadhiban au dhulman, kaidun wa makrun yatadammanu kadhban au dhulman kilayhima fala shakka anna hadha amrun madhmum. Ukimfanyia mtu kitimbi ukamfikishia yanayomuuzi na yale alikuwa hajui, kwa kumdanganya na kwa kumdhulumu, hiyo ni sifa mbaya. Wa hadha alladhi ittasafa bihi a'da'u llahi azza wa jalla, walidhalika almunafiqun wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wanafanya hivyo maadui wa Allah na wanafiki. Allah anatusimulia habari zao akiwafichua, akiwavua nguo, anasema wanapokutana waumini wanasema tuko pamoja nanyi, wanasema tumeamini sisi, lakini wakikutana mashaitani wao wanasema sisi tuko pamoja nanyi, tulikuwa tunawakejeli Waislamu, tulikuwa tunawachezea. Suratul Baqara aya 14. Pale penye mtu yuko pamoja nawe anakuonyesha kama ni rafiki wa karibu, lakini akiwa na maadui, yuko pamoja na maadui, siku utaona habari zako zinamfikia adui yako, jua kama rafiki yako pia ni rafiki wa adui yako. Hii ni sifa mbaya, Sheikh. Dai lkadhuba fala yakun laka sahiba. Mshairi ameimba, dai lkadhuba fala yakun laka sahiba. Jitahidi ujitenge sana, jitahidi ujitenge sana na muongo. Usisubutu kama kumfanya muongo ni rafiki. Jitahidi sana, ukijua tu mtu ni muongo, usisubutu kumfanya rafiki, jiweke mbali naye. Usiseme mimi najua uongo wake, nitajilinda naye, sasa nitamfukuza, ni ndugu au ni rafiki au ndo mtihani nishapewa, ni mke au ndo mme wangu. Mme wangu ni iko hivyo, ni muongo. Sasa nitaomba talaka, nitaolewa na wangapi? Sitaki kuchanga watoto, mke wangu ni hivyo. Ni sutu, anahamisha ni ya kweli. Tunakwambia jitahadhari tu, jitahadhari nayo, usimfikishii mambo mazito, mambo ambayo yatakuzuru. Mshairi ameendelea kinasihi, anasema dai lkadhuba fala yakun laka sahiban inna lkadhuba yashinu hurran yashabu, kwa sababu mtu muongo anakuaga anamchafua mtu mwema mzuri ambaye ni rafiki. Allah subhanahu. Wallahi, nasaha hii ni katika zile zitaga nasaihu dhahabia, nasaha ya dhahabu ya kuishi kwenye mazingira.
Kana kwamba we mwenye unataka kumfanya fulani rafiki, mchunguzi ana sifa ya uongo. Kama ana sifa ya uongo, maadamu hajakuwa rafiki yako, achana naye mapema. Unataka kuoa, wakiambia huyu mwanamke ana sifa ya usutu na uongo, acha. Wakiambia huyu mwanaume ana sifa ya uongo na usutu, acha. Da'i al-kadhuba fala yakun laka sahiba inna al-kadhuba yashiru hurran yashabu yalqaka yuqsimu annahu bika wathiqun wa idha tawara anka fahuwa al-aqrabu yusqika min tarafi lisani halawatan wa yarughu minka kama yarughu thalabu. Allah subhanahu. Yalqaka yuqsimu annahu bika wathiqun, ndio ule mkikutana mkiwa pamoja, anakuapia kwamba anakukubali sana wewe. Wa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, lakini akiwa mbali na macho yako ni nge, nyoka zidi yako. Wakikunukulia yenye anakusema hauwezi kukubali, wakikuletea kativi wakuonyeshe utakubali. Kwa kuna wakati wanakunukulia fulani amesema, fulani hawezi kusema hivi, alikusema si asikubali. Yusqika min tarafi lisani halawatan, ukiwa pamoja naye kwenye ncha ya ulimi wake unapata utamu, sifa na kuambia vitu vizuri vizuri. Wayaruhu minka kama yaruhu thalab, lakini anafoka, yani anakufanyia kitimbi na kukumaliza na kukudhuru na kukuzagaza vibaya, kama gisi thalab, mbweha inavyokula kuku. Yatadhahar, mbweha inakuwa inaonekana inajionyesha kwa kuku kwamba ina huruma, kizubaa tu hivi, mambo ni mabaya sana. Ndio wale unakutana mtu anakuambia idha laqiyaka yalqaka anaqan wa yuqsimu billahi annahu la yutiqu firaqa. Ndio yule mtu ambaye mkikutana anakuyambilia hata kukubusu kitaka na kubusu, na anaapa kwamba kuwa mbali nawe ni jambo ambalo haliwezi. Idha ma hadartahu raaitahu malakan fi madhharihi shaytanan rajim fi mahdarihi, lakini winji wake ni malaika mtukufu, lakini uhalisia wake ni sheitani katika siri zake zidi yako. Yalqaka biwajhi abi dharrin wa qalbi abi lahab, ukikutana naye sura yake ni kana kwamba Abu Dhar kucha Mungu, lakini roho yake ni roho ya Abu Lahab. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao ni wabaya, tuko tunasimuliwa habari zao hapa, wasiofaa, wabaya ambao tuko tunakusimulia habari zao hapa, wasiofaa. Tumalizie darsa la leo na hii kauli ya Sheikh Sindi ili tumguse Imamu al-Bukhari katika hizi sifa mbili hapo, sifa sita kwa leo ambazo tuko nazo kwenye sahani yetu hapa. Na anasema la shakka anna istihzaahum tadammana kadhiban wa tadammana dhulman lianfusihim wa lilmu'minin fakana hadha istihzaan madhmum.
Kwa hiyo hawa wanafiki wanafanyia kejeli na kuwafanyia mchezo Waislamu, inakuwa ni jambo libaya, kwa sababu hawana haki. Wenzao wanawazania kheri, na wewe mwenzako akiwa anakuzania kheri ukamfanyia uzibe, hasa kwa wanandoa wasikizi habari vizuri. Mwenzako anakuamini, kumbe wewe unamfanyia kinyume. Na kwa marafiki na kwa ndugu, haya ni mambo yamesibu ulimwengu kwa leo, wandugu kufanyiana beef na fitimbi. Unasikia mwenzako kuna neema fulani anataka kupata, unapita chini chini, anataka kuivuruga ile neema. Mathalan mwenzako unasikia kuna mpango apate pesa. Wallahi mpaka leo ulimwengu wa leo unakuwa mtu hata unashindwa kumwambia mtu nataka nimpe mtu fulani pesa kwa kuogopa atakasirika, si ndio hali? Unaweza kumtumia mtu pesa, ema nifikishie sehemu fulani. Ukiwa na hikma na busara inabidi na yeye umkatie kidogo, lakini kuna watu hawana busara. Unampa mtu pesa afikishe sehemu nyingine pesa, yeye mwenyewe kuna njaa, umpe hata kidogo. Sio busara wala sio hikma. Bali kuna wakati unampa mtu pesa afikishe sehemu, haifikishi. Naingia katika hii hali Sheikh. Wakana mujazatuhum ala hadha alistihza biistihzai llahi azza wa jalla bihim haythu aqaba Allah subhanahu wa ta'ala ala hadha biqawli au aqaba Allah subhanahu wa ta'ala ala hadha biqawli Allahu yastahzi'u bihim, ndo Allah kawalipa kwa huku kuwafanyia istihza na kuwakhadai Waislamu. Allah kawalipa akasema wanafanya istihza, Allahu yastahzi'u bihim, Allah ndo anafanyia istihza, Allah ndo anafanyia kejeli, Allah ndo anawachezesha. Allah achezaga, Allah ndo anawachezesha. Hii sifa inajuzu kuisema kwa Allah kwa njia ya kuwalipa watu. Kana hadha fi haqqihi madhan wa kamalan yaliqu bikamali llahi azza wa jalla wa azamatihi. Kwa hiyo hapa inakuwa kwa Allah tabaraka wa taala ni ukamilifu, kwa sababu Allah angewaacha watu wakawafanyia mambo kama haya Waislamu, ingekuwa kwa Waislamu ni wenye kuonewa. Kwa hiyo Muislamu akishajua kama mimi niko na Allah wangu, niko na Allah atanisaidia, hato kuwa na uoga. Utayakinika na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema waja'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana Allahumma matti'na biasma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu alwaritha minna waj'al tha'rana ala man zalama. Allah, wewe ndio nilipizie kisasi kwa atakayenizuru. Mimi sitangoja kumteta anayeniteta, sitangoja kumkasirikia anayenikasirisha, sitangoja kumfanyia uadui anayenifanyia uadui. Mimi nakuachia tu wewe Allah ndio unilipie basi, insha Allah unilipie. Kuwa hivyo Sheikh. Na hii ndio dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaiomba kila akitaka au mara nyingi kwenye vikao vyake. Na wewe usingoje kumlipa na kufanyia ubaya, mwachie Allah kulipia. Kithirisha hii dua kwenye vikao na kwenye sala zako za witri. Allahumma, e Allah, nichukulie kisasi, sina nguvu, sina hila, mi si shadidul mihal, si mkali wa vitimbi. Allah, wewe ndio mkali wa vitimbi, wewe nakuachia wewe, wala usingoje kusema mtu jina. Wewe soma tu hii aya, utaona tu raha zina kutembelea mbele ya macho yako kwa maadui. Si Musa au Harun ndo alisema, ay Musa ndo alisema. Musa ambia Allah, Fala tushmit biha al-a'da, kwenye suratu Al-A'raf. Allah nakuomba usimfurahishi adui yako. Kumfurahisha adui yako ni pale penye unapata matatizo. Adui anakuwa anaikaa anataka na wewe utokiwe na lako jambo, anafurahi. Kwa hiyo dua kama hizi zinasaidia mambo kama haya yote. Nimalizie hili darasa la leo na mifano kama mitatu mifupi mifupi kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha kumfikishia mwenzako maudhi ya juu ni jambo libaya, yani kitimbi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yabi ahadun ala bai akhihi, au kama qala alayhi salatu wasallam, asithubutu mmoja wenu kwenda kuuzisha kwenye biashara ya mwingine. Aya Nabii Musa katika Suratul Araf, fala tushmit biha al-a'da, Allah usiwafurahishi maadui yangu zidi yangu. Lamma rajaa Musa ila qaumihi ghadban asifan qala bisa ma khalaftumuni min ba'di aajiltum amra rabbikum wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajuru ilayhi qala ibna umma la ta'khudh bilihiyati wala bi ra'si qala ibna umma. Itakuwa ni Harun. Nasema naambia nirudie ili nihakikishe itakuwa ni Harun. Ahsant, ni Harun ndio alimwambia Musa, ukiniminya ukanikogota ndevu, kuna watu wananichukia, wakiona jinsi unanipiga watafurahi. Asante vile maji kunirejesha hapo, kuna faida nafikiri inanidhihirikia kiakhlaq. Marafiki, jitahidini msigombane. Kuna watu wanakuchukieni watafurahi. Ndugu, wewe ni kitu kimoja, msihamani ndugu, wasilianeni wa ndugu, pendaneni. Mkichukiana mkafanyana uadui, mnawapa furaha watu wa nje wakupendeni. Mke na mume, shikamaneni, ulieni, hifadhianeni, sitirianeni, msitoi habari zenu. Kuna watu wafurahi kuwa mke na mume watafurahi. Marafiki, mzazi na watoto zake, watoto na wazazi wao. Hata akitokea sintofahamu na magomvi yabakie siri. Ndio anamaanisha Haruna kumwambia Musa, e Musa, unaniminya mbele hawa Wanaisraeli, kuna wananichukia mimi hapa na wewe ni mdogo wangu, watafurahia hili. Tuliza kwenye hadithi, anasema Mtume swalla sallam, la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wala tanajashu wala tanajashu wakunu ibadallahi ikhwana, msihusudianeni, msikasirikiane, msihamani, wala tanajashu. Mahalu shahid, wanafasiri wana wa hadithi hii tanajash, tanajush au annajish ni kuuza kwenye biashara ya mwenzako. Kivipi? Unataka kwenda kununua kitu kwa fulani, lakini kuna mtu mwingine kuna hiyo biashara. Kama mathalan unataka kununua simu mfano, unataka kwenda kumnunulia fulani simu. Usiende kumnunulia hii ya kwangu ndio nzuri, chukua hii ya kwangu. Hii ni mbaya, hichi ni kitimbi shekhe, huyu mwenzako ajui, ni makosa. Pia usinunui kwenye biashara ya mwenzako. Mtu anataka kununua kitu, unafuna mtime, ewa mimi nitakupa zaidi ya pesa yake, hii pesa yake mimi nitakupa zaidi ili akupe wewe. Kitimbi.
Mfano miwili, watatu wa mwisho kwenye masala ya mathalan kuchumbia kwenye uchumba mwenzako, na yenyewe inakatazwa, lakini hiyo inakatazwa mpaka ikiwa kwamba yule mtu si muovu. Yaani mtu ni muovu ashachumbia na juzu uende kuchumbia mkasi, au pia ikiwa ameshakubalika, amekubalika, amemkubali mwanamke, amekubali na wazazi wamemkubali, hapo ndio haijuzu kwenda kuchumbia. Umar bin Khattab akachumbia, alitumwa na mtu sahaba, fima adhkur Imran ibn Husayn, fika pale akamwambia Imran amenituma uchumba, lakini na mimi nimeona nimekupenda. Sasa wewe chagua mmoja katika sisi wote. Ndio kwa kubaliwa. Sawa, watu wa Islam. Kwa hiyo tutaangua nanga katika masuala hivyo, lakini nikumbushe kitu kingine kizuri. Imamu al-Bukhari ndo tunamalizia leo inshallah. Tutaleta kisa chake kwa herufi, lakini hapa tukizungumzi tu kwa maana, kwa sababu kinaambatana na pointi hii ya kitimbi. Alipoingia Naisabur, alikuwepo Imamu Zuhri Yahya ibn Muhammad bin Yahya akasema, msimuulizi kuhusu masuala ya Qur'an, tunaogopa asijibu kinyume na kauli yetu. Ya Muhammad bin Yahya Dhuhli alikuwa ni katika watu wa Sunna, na Imamu al-Bukhari bila shaka ni mtu wa Sunna. Sasa kuna yale masaili ambayo watu wa Sunna wanatofautiana, ni madogo madogo. Imamu Dhuhli akasema msimuulize Imamu al-Bukhari akajibu kinyume na jinsi tunavyosema, hatutomwachia usalama, tutagombana nayo, kisha watu wa bid'a watafurahi, marawafidh watafurahi, mashia ndo masalafu hao wanagombana wao kwa wao, tena waumane, makhawarij watafurahi, majahmia watafurahi. Hii inatupa darasa watu wa Islamu kwamba watu wa sunna pia jitahidini, khilafu zenu zibakie ndani, acheni kubidishana, acheni kuanikana, acheni kutukanana hadharani, mkawafurahisha maadui. Harun annabii alayhi wa ala nabina salatu wassalam alimwambia Musa, acha kunipiga mbele za watu, acha kuniminya, utawafurahisha maadui. Hicho kisa kitakuja inshallah kwa nafasi yake, lakini nakipitia hapa kutokana kiko na munasaba.